Wabunge oye! Oye! Wabunge oye! Oye! Shianda oye! Oye! Shianda oye! Oye! Mumias East oye! Oye! Mumias East oye! Oye! Asante sana. Kwa majina mimi naitwa Bernard Shiracko. Mimi ni president wa Bunge la Mwananchi Western Edition ikiwa chini ya ulinzi wa Kakamega Chapter. Siku ya leo tuko hapa Shianda Market, Mumias East, Mumias East Constituency, Kakamega County. Tumeleta bunge letu hapa ili tusemezane na wananchi wa Shianda. Wananchi wa Shianda oye! Wananchi wa Shianda oye! Sasa hii ni nafasi ambayo mimi napatia kila mtu. Nakaribisha kila mtu atoe maoni yake kuhusu serikali ya sasa hivi, kuhusu serikali ijayo, kuhusu serikali itakayokuwa, si ndivyo? Kwa hivyo nitachukua nafasi hii nikaribishe Apichi ambaye ndiyo host wetu hapa Mumias East, akaribishe wenzake ambao wataongea kama wenyeji. Kila mtu atoe maoni yake. Ukiwa upande wa serikali usiogope, si ndivyo? Ukiwa upande wa upinzani usiogope.
Ongea.
Hili ni bunge la mwananchi, sio bunge la upinzani na wala sio bunge la serikali. Kwa hivyo toa maoni yako bila uoga. Hakuna mtu yeyote ambaye atakutisha. Haya maoni ambayo unatoa hapa yatasikika Nairobi, yatasikika Kongo, yatasikika Tanzania, yatasikika Uganda mpaka Amerika. Mnanipata vizuri? Kwa hivyo Apichi, karibu, karibisha ndugu zetu ili kila mtu apewe nafasi ya kuzungumza. Karibu sana bwana Apichi.
Bunge oye! Oye! Kwa majina naitwa Apichi Matthew. Mimi ni mzaliwa wa hapa Mumias East, hapa ndio nyumbani, lakini nakaa kule Kakamega. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kushukuru sana afisi andalizi la Bunge la Mwananchi likiongozwa na president wetu Bwana Bernard Shiracko pamoja na timu yake yote na wageni wote ambao wametoka kule Kakamega. Lengo letu la kuja hapa Mumias East ni sisi watu wa Mumias East, nilikuwa nimeambia ofisi, sisi ni watu wa demokrasia na kila mtu ako na haki ya kuunga mkono, kuongea yale maneno ambayo yeye anataka, bora isikuwe maneno ya kuumiza mtu mwingine ambaye anaweza leta furugu wakati wa bunge letu. Hapa Mumias East nimesema bunge likuje hapa kwa sababu kuna utawala uliopo ambao watu wanaunga mkono na wengine hawaungi mkono. Kuna wale watu wanawalinda mwananchi na wengine wako katika serikali. Na ndio kwa sababu nimesema kila mtu atoe maoni yake bila kushurutishwa na ashabikie kiongozi yule ambaye anataka bila kushurutishwa. Na ndio kwa sababu nimeleta hapa mtu akitoa maoni yake, mtu akitoa maoni yake tuache mtu aongee. Akiongea mambo ya serikali watu wasimpinge, na mwingine akiongea mambo ya Sifuna mtu asimpinge. Ndio kwa sababu tunasema yote ambayo yatasemwa hapa ni maneno ambayo yatarekodiwa na yatayasambaza Kenya mzima. Sasa hatujakuja hapa kushindana ati mimi ni Sifuna, mimi ni Ruto. Wewe wa Ruto ongea mambo ya Ruto, wewe wa Sifuna ongea mambo ya Sifuna, wewe wa PK ongea mambo ya PK, timu Washiali waongee mambo ya Washiali bila kupingwa. Tunaelewana watu wa Shianda? Tuko pamoja? Yeyote ambaye atakuja kuleta furugu katika mkutano ni heri aende aunde mkutano yake, aite watu, alafu aongee yale mambo ambayo anataka bila kufanya nini? Kusumbuliwa. Asante sana President, Bunge la Mwananchi Kakamega Edition. Ninafungua kiwanja hii, watu wa Shianda, watu wa Mumias East waanze kutoa maoni yao kulingana na uongozi ulioko hapa Mumias, na ujue yale mambo ambayo unaongea yatarekodiwa na yatasambazwa Kenya mzima. Tunaelewana? Sasa unakuja hapa kama umejipanga na ajenda zako. Haya, tunaanza na Mama Josephine. Mama Josephine, tunasema ladies first, si ndio?
Yes.
Tunaanza Mama Josephine, ukuja hapa uongee mambo yako kuhusu uongozi ulioko na unaokuja. Mama Josephine, karibu.
Mumias East oye!
Oye!
Bunge la Wananchi oye!
Oye!
Kwa majina vile mmesikia, mimi ni Mama Josephine, na nikiwa hapa ninashabikia serikali inayotawala saa hizi, kwa sababu si hii serikali ya William Ruto au ya UDA.
Stima yenye tuko nayo hapa Shianda, yeye ndiye alituletea, na alipotuletea hii stima ilikuwa imebaki Kero na kule Makunga. Hapa tulikuwa na giza. Kutokea kwa mjumbe wetu Washiali, alimwendea Ruto, Ruto akatuletea stima. Barabara ya kutoka kule Ibokolo, tuna mahali penye unaita Mwisasia. Hapo mahali kila wakati mapikipiki yalikuwa yanakwama, magari yanakwama, matrakta yanakwama. Akatuletea hii barabara ya lami kutoka Ibokolo ikienda Nambacha. Huyo ni Ruto mwenye alituletea. Kupitia kwa Ruto, mheshimiwa wetu Washiali alienda akamuuliza, akasema sisi lazima tuweko na kitu kama college. Kupitia kwa Ruto tukapata KMTC. Kupitia kwa Ruto tukapata TTI. Kupitia kwa Ruto tumepata miradi mingi mingi. Sasa serikali inayotawala saa hizi inatawala, na mimi kama mkazi wa Mumias East nimeiona kama serikali yenye inatawala vizuri. Hivi karibuni sisi watu wa Kakamega County tumepata yeye ndiye anaendeleza level 6 ya Kakamega, utawala uliopo saa hizi. Ruto yeye ndiye anaendeleza kile kiwanja cha Bukhungu, yeye ndiye yule anaendeleza kiwanja ndege airstrip yenye iko kule Kakamega. Kwa sababu kwa hiyo tutakuwa na maneno mengi yenye yeye atatufanyia na ametufanyia, na kazi yake yenye tumeona nzuri ameifanya. Nikirudi hapa Washiali, nataka niseme kwa Washiali. Washiali alipokuja akapata tulikuwa na uhaba wa primary schools, shule za msingi. Akapanda shule za msingi mingi mingi hapa. Pili, akaona vile amepanda shule za msingi aweke shule za sekondari. Akapata hivyo, akatuendeleza, akatuletea na hizo college zenye nimetaja. Washiali woye, Washiali woye, UDA woye.
Asante.
Haya, kuna kijana hapa ako wapi? Kuna mwingine aliinua mkono hapa nyuma. Ah, kuja hapa.
Bunge la Mwananchi Shianda hapa oye. Mimi nikiwa hapa ni mkazi wa hapa Mumias East, nimezaliwa hapa Mumias East. Majina yangu ni Ismail Mtimba, natoka hapa Kisumu Ndogo. Mali PK anatoka. Mali nani anatoka?
PK.
Hatuna stima. Mheshimiwa Benjamin Washiali alianzisha stima. Tukaletewa stima kidogo, nyumba zilibaki kidogo. Hatuna stima kwa sababu ako opposition. Njaa inakuuma. UDA oye. Kwa sababu ya UDA tunaona stima hapa. Kwa sababu ya nani? Naibu wa rais alikuwa Ruto, akakuja hapa, barabara ndio ile inatoka hapa Shianda hadi huko Ivokolo. Barabara inatoka hapa kutoka Shianda hadi huko Malaba huko. Kwa sababu kwa jina ya nani? Alikuwa naibu wa rais. Nani huyo? Samuel Arap Ruto. Washiali oye. Washiali oye. PK ako opposition, tunalala njaa. Njaa inatuuma sana.
Sasa hiyo ni wantama tu tamu.
PK ni one term. Hapa Mumias East PK ni one term.
Aende basi. Sawa.
Tunalala njaa, maji hatuna. Maji hatuna. Anatuambia tu ni school fees analipa watoto. Hiyo ni pesa yetu ya serikali, msidanganywe. Lazima mtoto asome. Ni pesa ya nani?
Yetu.
Ya serikali, sio pesa ya huyo kijana anaitwa PK Salasya. Ruto oye. Ruto oye. Washiali oye. Washiali oye. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Asante sana President wa Bunge la Mwananchi Bwana Bernard Shiracko ambaye ako hapa. Tutakuwa tunaingiza watu watano, president anaongea. Tunaingiza watu watano, president anaongea. Tunaelewana? Huyu ndiye president wa Bunge la Mwananchi Kakamega edition yote. Ukienda Butere uende Western edition.
Western Edition.
Sasa nataka nikaribishe, sasa ukija hapa ukuwe mfupi wa maneno kwa sababu ya muda na wageni wetu wanataka warudi Nairobi.
Ya mvua. Si hata muda, mvua tu.
Nani nimeona mwingine hapa? Ako wapi? Haya.
Bunge la Mwananchi oye!
Oi.
Oye. Bunge la Mwananchi oye! Oye. Kwanza kabisa nitashukuru sana. Nitashukuru rais wa mwenye ametuletea hii mambo ya bunge la mwananchi hapa Shianda. Na pili, nitaanza kwanza na kukashifu hao wenye wamekuwa hapa mara oh Washiali, oh Washiali. Mimi mambo yangu na UDA, mimi sina shida na UDA, niko shida na huyu jamaa anaitwa Washiali.
Shida yangu na yeye inatokea hapa. Since 2016 nikijoin form 1 alikuwa mbunge wa Mumias East. Huyu jamaa tangu 20, acha niseme nilianza kusoma 20, secondary 2016 nikamaliza college 2024. Hiyo miaka yote basari nilipata ilikuwa ya miaka 2 ya 2023 na 2024 ilikuwa PK Salasya. So mamangu alienda ilikuwa mwaka wa 2020, alikuwa mwaka wa 2018 ikiwa form 3. Mamangu akaenda kuomba basari huko CDF office. Alikuta huko mtu alikutana naye alikuwa Kamau Murunga. Huyu jamaa ako na tumbo kubwa, natoka huko. Kitu alimwambia, aliambia mamangu kama anaweza toa ngoja ampe kitu ya kazi ndo apate basari inawezekana. Kama hawezi toa, kama hawezi peana kitu ya kazi hakuna basari. Hakupewa, ndo maana kutoka 2016 mpaka sasa sikuwahi pata nini yake. Kitu ya pili, sisi Kisumu ndogo sasa, acha niseme Kisumu ndogo kulikuwa na pesa. Hiyo ilikuwa area iko na pesa. Mumias East ilikuwa na hiyo Kisumu ndogo ilikuwa inajulikana. Kitu ilikuwa inafanya tunajulikana ilikuwa Mumias Sugar Company. Hii Mumias Sugar Company tulikuja tukadanganywa, Washiali oh anapigana amevunjwa kidole, Washiali oh sijui amekufanya nini anapigania. At long last tulipata, ilikuwa mchezo wake na Rashid Echesa. Walikuwa wanafanya mchezo wao kuangusha, kuweka hii mashine kando kabla amke. Mimi nikiwa hapa nimesimama hapa kwa niaba ya DAP Kenya. Napenda PK Salasya, napenda Eugene Wamalwa, lakini sasa mambo yangu kwa PK Salasya, aachane na Sifuna. Aachane na Sifuna, hiyo tu.
Asante. Nakamara nakuodomo nome papa. Nakaona mada. Nakuita.
Shanda oye!
Oi.
Oye! Shanda oye!
Oi.
Mimi nimependa Washiali sana.
Toa hiyo kitu umevaa.
Mimi nimependa Washiali sana. Kitu ya kwanza Washiali amenifanyia, Washiali kitu yenye amenifanyia, amenitandikia barabara ya kufika huko kwetu, ilikuwa na matope. Unaona, nilikuwa na matope. Washiali kitu ya pili alijenga hiyo nini? Hii wanga hiyo. Unaona? Hiyo wanga hiyo college. Washiali kitu ya tatu alijenga hii KMTC. Unaona?
Endelea.
Unaona alijenga hizo vitu zote.
Endelea ndo madoma. Ndo madoma.
Wewe endelea.
Kama
Maliza.
Ongea, we ongea, nakana bo we ndo madoma, we ongea.
Wewe ongea. Wewe unaongea yako.
sasa mimi
Yeye akitaka kuongea yake.
hata simama asiposimama nitapigia Washiali kura.
Asante. Asante. Ita.
Haya. Haya, tuelewane kwanza. Ngoja, tuelewane.
Sana Mr. President, karibu Mumias East.
Asante.
Sisi tunapenda vitu kama hizi. Unajua sisi tunapenda ukweli na tunataka wananchi wetu wajue ukweli. Unajua siasa inakuwa mchezo ingine yenye haina mwelekeo saa zingine. So nimeshukuru sana wewe kuja hapa leo na tumekukaribisha tena urudi.
Asante.
Mimi kitu ya kwanza, mi naitwa Omar, natoka hapa Makwale. Nimeona kijana hapa ana accuse Kamau. Kamau kuanzia hii Mumias East ianze, hakuna siku Kamau amepeana basari. Na hakuna mahali unaweza pata mtu kama Kamau Murunga anaitisha mtu ati wewe kuja nitakupea basari. Hana hiyo uwezo. CDF inakuwa na protocol zake. Unaenda una apply basari ama kuna mtu anaenda kuitisha basari? Si mtu anaenda ku apply ni wanapeana tu. Unaenda kuona tu majina. Lakini hizo vitu za kuja kuharibia mtu kama Kamau jina, hiyo ni siasa ya utoto. Kama mtu kama Pike kama amekupea shilingi 2 3 kuja uharibie, kama ni mtu wa kuja kuharibia jina hapa. Hapa tunaongelea viongozi.
Viongozi. Tena Kamau si kiongozi.
Na tunaongelea watu wenye wamefanya vitu. Tunasema unaona watu wanne wanasema basari inapeanwa kila kwa constituency.
Kila mtu anapeana, hizo ni pesa za serikali. Kila mtu ako na uhuru wa kupata hiyo basari. So vitu kama hizo tuondoe hapa, tuongee maneno yenye naenda mbele, tusiingilie mambo ya watu wengine. Kama ulikosana Kamau, wewe tafutana naye kwa kando, personal issues kwa za kando huko. Vile amesema yeye alikosana na Washiali, watafutana na Washiali huko. So sasa mimi kitu ya kwanza, Washiali alitujengea Makhwale huko shule, lakini hii season ya PK alikuja akabomoa. Alibomoa madarasa, hizo darasa hazijajengwa, zimemaliza 1 year.
Kaenda na mabati.
Mabati hakuna, watoto wanasoma kwa jua, lakini mtu anakuja hapa anatuambia ati PK anafanya kazi. Kazi gani anatufanyia?
Hakuna.
Anatufanyia kazi gani? Tuende kwa ni, for example Mr. President, unajua Ikana hii ndio first term yake.
Yes.
Fred Ikana huyo wa Shinyalu na PK. Fred Ikana amejenga kwa shule ghorofa 18. Na nimetembea Shinyalu yote nimeona hizo magorofa 18. PK amejenga ghorofa 4. Hizo 4 ni hii TTI, KMTC, Shandarema na yake ya nyumbani. Hizo ndio vitu zenye PK ametufanyia hapa Shianda, Mumias East huku. Na kitu kingine kutuibia kwa macho. Unajua PK ni mwizi sana. Hakuna mtu mwizi kama PK. Anajenga choo ya 500,000 anatuambia hiyo ni 1.5. Hiyo milioni anapeleka wapi? Milioni 1 anapeleka wapi? So tusiweke watu wenye kwanza PK si mtu wa kulinganisha na Washiali. Washiali ni mtu mkubwa sana, ni mtu anajua uchungu wa mtu.
PK ni amacha kwa mheshimiwa.
Washiali ni mzazi, anajua uchungu wa mtu.
Yes.
Si mtu akuja kutajataja hapa ati Washiali. Washiali kama ni kuandika watu, Washiali ameandika watu hapa. PK nafasi za kuandika watu anapeleka kwa kina Eugene. Eugene ndiye alimpea hii nafasi. Wabukusu ndio wanaandikwa hapa. Kwani Wabukusu ndio wamepigia PK kura?
Hapana.
Hiyo tuongee vitu za maana hapa, turekebishane. Sisi ni watu wa Mumias East na tunataka maendeleo ifanyike hapa Mumias East. Tunataka viongozi wenye watatusaidia hapa Mumias East. So sisi tuende na Mr. Benjamin Jomo Washiali na President Ruto.
Amen.
Ruto ni mtu ametusaidia hapa Western. Vitu zenye zilikuwa zitendeke hapa Western zimeanza kukuja, ndio maana hao Wakikuyu wanaanza kumpiga vita. Juu sasa wa saizi Wakikuyu for 40 years hawakuwa wanalipa ushuru.
Yes.
Saizi wanaanza kulipa ushuru, wanaanza kuona uchungu wenye sisi tulikuwa tunaona tukilipa hao wakisherekea, na sasa hao wanakuja wanaona Ruto ni mtu mwingine mbaya sana. Ruto si mtu mbaya.
Yes.
Hakuna president mzuri kama Ruto.
Yes.
Hakuna. Na hakuna siku tutawahi pata president kama Ruto huku Western huku kwetu.
Yes.
Tuambiane ukweli.
Yes.
Hao watu wetu wa matatu tu hawa. President Moi walikuwa wanashikwa toting. Kibaki akakuja, walikuwa wanashikwa toting. Uhuru akakuja, walikuwa wanashikwa toting. Ndio huyu Ruto vile amekuja, uliza mtu wa matatu anashikwa toting. So wanafanya kazi yao vizuri.
Yes.
Wakienda ku renew license, mtu ana renew license penye yako kwa cyber. Sasa hizo uende ati Kakamega, unaenda kwa cyber una renew license hapo. So mtu mwenye anatufanyia mambo mazuri, mbona tusimrudishie shukrani yake?
Tunarudisha.
Tunaanza kumpiga vita kwa nini? Tufanye vitu tukienda mbele, my friend. So watu wenye wamekuja, nasikia watu wengine watu wameungana, watu wawili watatu hapa wanaungana. Mnaungana nini? Kila mtu atafute kura kivyake. Kama wewe ni mwanaume, tafuta kura. Kuja kivyako, usiungane na mwenzako ati mimi nimeungana na Eloni, nimeungana na Wamazi, nimeungana na nani, unaungana nao nini? Kuja tukutane mundu ku mundu.
Yes.
Kama wewe ni mwanaume umetaka kura, kuja utuface, si tuko.
Kuja.
Tutatafuta kura, tunajua umuhimu wa kutafuta kura. Hao watu ndio wenye wanatuandika sisi.
Abole bwana, bwana bola kama kwa bwana, malize.
Sawa.
Aya. Bunge oye! Bunge oye! Sema imechemka.
Imechemka.
Sasa tukiendelea lazima tujue president wa bunge la mwananchi Western Edition ambaye anajulikana mpaka kwa rais, ambaye anajulikana mpaka kwa watu wa Sifuna.
Yes. Shirako. Yes.
Kenya Western yote mzima, hata Nuru Okanga anamjua.
Bas.
Ako hapa, anaitwa Bernard Shiracko, na ameamua, ametoka Malaba mkutano kama hii, amefika Kakamega mkutano kama hii, akapenda watu wa Mumias. Ndio kwa sababu amesema hata kama ni jioni afike wapi?
Shanda.
Si Shiracko ako sawa? Tunaendelea vizuri. Tumesema ya kwamba wewe kama ni wa Washiali uongee bila mtu kupinga. Kama wewe ni wa PK ongea bila mtu kukupinga. Na hapa ndio kwa sababu tunaitwa Bunge la Mwananchi.
Ukiwa Sifuna ongea
Na mimi nataka nione, tangu nikuja hapa nasikia tu Washiali PK, Washiali PK. Si namna hiyo? Nataka nikaribishe watu wawili, alafu niite president awasalimie kidogo, alafu tunaendelea, president akiendelea namna hiyo, si ndio? Tuko hapa na waheshimiwa, naona hapa mheshimiwa wa Holera amekuja hapa mambo ya bunge la mwananchi.
akaribisha ubunge wake. Felix wangu. Mimi ni wa Rurambi.
Tunaelewana na wengine. So nataka nikaribishe.
Asante Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Ramadhani Sanduku kutoka hapa Shianda. Sasa ile statement yenye nimesikia hapa, wenzangu, nilikuwa nimekasirika sana story ya Peter Salasya, lakini nita defend Peter Salasya kidogo. Juu mimi ni mfuasi wa Peter Salasya. Si ni ukweli vijana? Sasa mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Peter Salasya, tunapiga shukurani kwanza kazi ya Washiali yenye alianza akawacha ile msimu yake kama imeisha. Si ni ukweli? Peter Salasya ameongeza hiyo amekuja kuongeza hiyo kazi penye, kumalizia hiyo kazi penye aliachia.
Kumalizia.
So mimi napiga Washiali kuanzisha kazi, PK atakuja tena alikuja kumalizia. PK anamalizia hiyo kazi vizuri. Number 3, mimi nataka yani tuongee kidogo kando na nyinyi. Tuongee yani out of topic ya hapa. Nataka niambie Mheshimiwa Peter Salasya, mimi nakuheshimu sana. Mimi ni kijana wa hii town. Mimi ni mfuasi wako mkubwa. Tafadhali Peter Salasya, please, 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 nimeongea mara tatu, wachana na Sifuna.
Kabisa.
Alafu hawa vijana wenye unaona hapa, kuna wengine unajua hata huwezi niambia ati Mluya amesimama kura ati unapigia mtu mwingine. Wewe utakuwa umekuja na mama yako. Bwana, tusidanganyane. Sifuna ni nyota bana ya Mluya bwana. The more president akikuja Uluyani, hizi lami zitapita.
Mluya wetu. Hiyo ni kweli.
Nyinyi mshaenda Mount Kenya, mimi nilikuwa kwa Kiharu, natembeanga hii Kenya.
Ena tumeenda.
Enda Kiharu uone, hata shule ni lami. The more Sifuna atakuja kuwa president wa hapa, tutafika wapi? Bwana, tusidanganyane my friend. So mimi kwa niaba yangu naunga Sifuna mkono ndani ndani kabisa na siwezi mwacha. Na Peter Salasya, uachane na Sifuna, wewe ni kijana wetu mzuri, nitakupigia kura. Kama bado unaongea kwa Sifuna, mimi sitakupigia kura.
Haya. Haya.
One time.
Asante sana. Huyo anaitwa Ramaz. Namna hiyo? Nimesema nataka president wa bunge la mwananchi awasalimie tu, president ataongea. Awasalimie tu, aseme jina lako official, mjue. Mkisikia kwa redio Bernard, salimia tu jina alafu tunaendelea.
Na tutambulisha hata sisi wabunge wake.
Asante. Halo. Halo. Watu wa Shianda Mirembe. Mirembe handi. Mirembe. Asante sana Bwana Pichi Matthew. Jinsi nilivyosema wakati tulikuwa tunaanza bunge hili, mimi naitwa Bernard Shiracko na mimi ni mtoto wa nyumbani. Mimi nimezaliwa hapa Mumias. Ano Mumias ano. Na mimi nimesomea hapa Lubinu. Lubinu tumesoma na PK. Mimi na PK tumekuwa klasi moja. Lakini kwa saizi mimi ndio rais wa bunge la mwananchi Western Region mzima. Kwenda Busia, Vihiga, Bungoma hadi Trans Nzoia na Kakamega.
Trans Nzoia yote.
Juzi tumekuwa Trans Nzoia, tumezungumza na watu wa Trans Nzoia. Tukawaambia uongozi wa rais kwa mara ya kwanza ni vizuri ukuje Western. Tukatoka pale tukakuwa Bungoma. Pale Bungoma nikaona watu wa Bungoma wamekubali kuwa hata wao wamechoka sana kila wakati kupeleka kwa jirani. Mara hii wanataka walete nyumbani. Na mimi ninawaomba watu wa Mumias East, watu wa Shianda. Kabla Mumias East kulikuwa Mumias East. Mumias East ilikuwa pamoja na Mumias West, si ni ukweli? Mumias East ilikuwa pamoja na Butere, si ni ukweli? Washiali akisimama MP kwa tamu yake ya kwanza, alikuwa MP wa Mumias East, alikuwa MP wa Mumias West, alikuwa MP wa Butere, si ni ukweli? Hapana, hiyo wakati Butere ilikuwa tayari ishaenda kando. Ilikuwa hizo mbili. Kwa hiyo mimi naweza waomba hivi, nimesikiza hapa Ile kazi ambayo Washiali alifanya bado watu wanakumbuka. Nimefurahi sana. Washiali ndiyo baba mwanzilishi wa Mumias constituency. Si ni kweli? Kama ni heshima lazima tumpatie heshima ya?
Yake.
Tumpatie heshima ya?
Yake.
Mimi nimesoma na kijana wa Washiali hapa Lubinu anaitwa Remi. Si ni kweli? Washiali akikuja campaign kule kwetu, Washiali alikuja na chopa. Hiyo ilikuwa nikiwa mdogo sana. Lakini kwa muda vile umeendelea, Washiali mwenyewe alisema hapana, acha nikapishe wenzangu na wao pia tuone uongozi wao. Watu wa Mumias East mmeona uongozi? Kama ni mzuri, kama ni mbaya, nyinyi wenyewe ndio mnajua.
Wewe ndio maamua.
Baya.
Si ni kweli?
Baya.
Mbaya muamua wenyewe.
Nimesikia mmezungumzia kuhusu barabara ya Ivokolo kwenda Lubinu kwenda mpaka Navakholo. Hiyo barabara mimi nimefuata. Juzi nimekuwa kwa hiyo barabara nikaenda mpaka kule Planet Gardens kule chini. Hiyo barabara mahali Uhuru Kenyatta aliwachia ndio bado iko mpaka sasa hivi. Ni ukweli ama ni uongo?
Naendelea.
Inaendelea kwa sababu elections ni kesho. Mnanipata vizuri? Hiyo barabara imekaa miaka ngapi tangu Uhuru atoke kwenye kiti? Miaka 4. Tunapatana? Ukifuata hii barabara ukienda kule Malaa, hii barabara inaisha Rough Road, inaisha hapa mbele. Unaenda na Rough Road, ukifika Malaa Barasa ameweka lami kutoka hapo kwa Rough Road ikienda kwake. Si ni kweli? Kwa hivyo tunasema hivi, tu appreciate ile kazi ambayo viongozi wetu wamefanya, na pia mahali penye wamekosea pia tukubali. Nimesikia watu wakizungumzia kuhusu zile lami ambazo Washiali aliweka. Sijasikia mtu yote akisema PK amejenga lami hapa Mumias East.
Ama
Hakuna.
Kwani hakuna lami hapa Mumias East imejengwa na PK?
amejenga lini? Hakuna.
Kwa PK wanasema anafanya kazi kwa TikTok. Ni ukweli ama ni uongo?
Wanafanya TikTok.
Na kwa ground?
Hakuna.
Kwa hivyo hapa mnasema PK hafanyi kazi.
Anafanya bwana, hawa ni opponent bwana.
One time, one time.
Hawa ni opponent, anafanya kazi.
Sasa mimi Mumias East mimi napita tu, mimi ni mkazi wa kupita tu.
PK ana deliver bursary.
Nasema hivi, jambo
Baba kwenda 100 nitakuwa 200.
lingine, mimi nitaendelea kuzungumza vile tunaendelea. Nataka nipishe, hii ni nafasi yenyu wenyeji mzungumze, si ndio?
Yes.
Hizi bunge tunakuwa nazo Kakamega kila siku. Na mimi kabla nipatie spika wetu wa leo ambaye ni mwenyeji, nataka mfungue bunge lenu hapa, mimi nitakuja kuwasaidia, kuwasupport, tufungue hilo bunge ili wananchi wa Mumias East mzungumze maneno.
Tutafungua.
Mnanipata vizuri? Mnanipata vizuri?
Hey.
Mpatie Apichi huyu nafasi afungue bunge hapa.
Hapa
Sisi tutawapatia makaratasi, tutatafuta venye mnafungua na tutawasaidia ili maneno ambayo mnazungumza itafika Nairobi.
Nairobi.
Si ni sawa?
Yes.
Karibu sana.
Bunge oye! Bunge oye! Mheshimiwa President, vilikuwa tunaongea, nimeona mheshimiwa mwingine ameingia. Nataka nimpe nafasi Mheshimiwa Suleiman. Yeye ni vigogo wa hii eneo, tuone maoni yake, si ndio?
Yes.
Tukimaliza tunasonga namna hiyo, tunasonga namna hiyo. Na tumesema maoni ya kila mtu inakubali. Sasa mheshimiwa, utakuwa mfupi, tuende haraka haraka, dakika mbili mbili, tufunge mkutano kwa sababu ya mvua.
Inakubalika.
Karibu mheshimiwa.
Welcome, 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 welcome. Yes.
Wananchi wa Shanda hoi, wananchi wa bunge la Shanda hoi.
Oye.
Hapa ni Mumias East, ngome ya baba, baba Washiali. Mwenyekiti ni William Samoei Ruto. Hawa wengine tutawakaribisha polepole, si ndio?
Wakuje polepole.
Mimi kwa majina naitwa Suleiman Nyongesa, nimekuja kwa kuchelewa, lakini nataka nishukuru viongozi ambao wameweka ili bunge hapa ili tuweze kuambia wananchi ukweli ambapo upo. Mimi nataka niongee kwa ufupi sana kwa sababu mimi nimekuwa kiongozi, nimegombea kiti ya MCA, lakini uongozi ambao uko saa hizi naona watu wanaongea kwa kutapatapa. Mimi nataka niseme tu ya kwamba uongozi ambao tuko nao saa hizi wa eneo bunge hili ni uongozi ambao hatuelewi unaenda wapi na unatoka wapi.
Yes.
Nimekuwa hapa saa hizi, nimechelewa kufika hapa kwa sababu nilikuwa nimeketi pale na vijana wetu wa bodaboda wa ile stage ya Lubinu. Walikuwa wananiambia matatizo ambao wako nayo. Nimekaa na wale wazee wale wanakuwa pale drivers ama transporters wetu, wameniambia shida ambazo wako nazo.
Yes.
Wameniambia tangu uongozi huu uingie 2022 trakta zao hazina kazi, wanakaa bila kazi, na hata vijana wa bodaboda wanaogopa kuweka mafuta kwa pikipiki kwa sababu ile pesa kidogo wako nayo, ile pesa wako nayo kidogo, hawajui kama watapata mteja ama watakosa mteja. Na hiyo ni kwa sababu uongozi ambao uko hapa, kazi za hapa Zile za contractors wote si watu wa Kakamega, si watu wa Mumias East, ni wageni, na wao wanakuja na lori na material yote katika kwa trakta zao ama lori zao mpaka kwa site. Sasa hata kijana wa bodaboda hapa kupata nafasi ya kubeba tu simiti kutoka hapa mpaka kwa site imekuwa ngumu. Hata mbunge mwenyewe naye pia amekuwa procurement officer, amekuwa transporter, amekuwa kila kitu.
Yes.
Ya kwamba hata chuma peke yake, chuma kutoka kwa hardware, chuma kutoka kwa hardware hapa Shianda haiwezi bebwa na bodaboda mwananchi wa kawaida aliyempigia kura.
Hey, ukweli.
Tunasema hivi sisi kama wakazi wa Mumias East, wakati umefika wa kujinasua katika hii shida, na nafasi itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2027, na kiongozi ambaye wananchi wameamua kutokea Isongo hadi Musango, kutokea Shikufu hadi Lubinu, kutokea pale Mayala hadi Haunga, hati Mahola, si ndio? Wanasema kwa kauli moja atakuwa Mheshimiwa Benjamin Jomo.
Hey, hey.
Tukikuja uongozi wa kitaifa, sisi
Salimu Lingina.
si wajinga. Tuko na historia ya uongozi. In 1992 Mwai Kibaki akitengeneza chama chake cha DP alikuja na nguvu kama hii kijana yetu amekuja naye.
Yes.
Alikuwa rais ama alikosa kuwa rais?
Hakuwa rais.
Huyu kijana yetu naona ni kama anapotoshwa kwa sababu hajatuambia ajenda. Tulifikiria Sunday alikuwa anazunguka, tulikuwa tunataka ndugu yetu Edwin Sifuna ambaye mimi naheshimu kabisa atupatie ajenda akiwa rais. Sisi tunajipanga namna gani? Tuliona ni kama ni ajenda ya Wabukusu. Tuliangalia wale vijana wetu ambao walikuwa pale, hata kusema tu mimi natoka Mumias West, natoka Mumias East, ilikuwa tu zinaongelewa kwa majina, ati Mumias East kuna mtu, Mumias West kuna mtu, nani kuna mtu, lakini hatuoni viongozi wetu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hiyo ni kauli ambayo imejitenga. Nataka niombe watu wangu wa Shianda, haswa watu wa Mumias East.
Yes.
Sisi uongozi utaanzia hapa chini kujipanga tukienda juu. Na hapa chini ni Mheshimiwa Benjamin Jomo Washiali.
Hey!
Kiti ya tukifika serikali ya county, sisi hatujaona mtu, kwa sababu miaka 10 iliyopita tulikuwa na gavana ambaye tulimheshimu, tulimwenzi, tulimpea kura, tukampatia support yote. Huyo gavana tunamheshimu mpaka saa hizi. Tunasema Mheshimiwa Oparanya alifanya kazi yake, tulishukuru, tunashukuru Mungu. Lakini saa hizi gavana ambaye tuko naye ni Gavana Fernandes Barasa, na tutasimama naye 2022, 2027. Yeye pia aweze kuwa gavana, aende awamu yake ya pili ili aweze kufanyia watu wa Kakamega County miaka 10 ile mwenzake alifanya.
Yes.
Nataka niseme hivi, hata niulize mama ambao wako hapa. Mwanamke ambaye ameoleka kwa ndoa miaka 10 hawezi linganishwa na mwanamke ambaye ameoleka kwa ndoa miaka 3 watoshane kuwa na watoto.
Hawezi.
Kali tano fresh, maneno ya pale juu, tumejipanga vizuri, tutarudisha Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Yes.
Asanteni na Mungu awabariki.
Hey.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, dakika 2, muda naona inakimbia. Mheshimiwa.
Kamari kazi.
Bunge oye!
Oi.
Bunge oye!
Oi.
Bunge oye! Mimi naitwa Brian. Mimi ni mkaaji wa hapa Mumias East. Mimi ni mwanasiasa hapa Mumias East, bado napiga siasa. Mimi nataka niambie watu wa Western, tafadhali, Sifuna amekuja, tumepata kijana ambaye atatusaidia. Saa hizi wacha niwaambie ukweli, sasa niwadanganye. Huko Mount Kenya wamejipanga. Inafaa mjue saa hizi Western iko locked. I want you to support Sifuna for the coming president 2027. Huyo kijana ndiye atakuja kutuokoa saa hii. Wakikuyu wanatudanganya, Mount Kenya wanatudanganya. Tafadhali nawaomba watu wa Mumias East, Shianda, mambo ya Ruto achaneni nayo. Ruto ni muongo. I want you to support Edwin Watenya Sifuna as the coming president 2027.
Hatuwezi.
Sisi kama vijana hapa Shianda tumeamua tuna support Edwin Watenya Sifuna. Asanteni sana.
Kijana, kijana mwenye hana hata chama.
Asanteni sana. Watu wa Shianda oye!
Oi.
Watu wa Shianda oye!
Oi.
Mimi ningependa kuwa mfupi wa maneno.
Nimeona hapa hivi watu wengi wakiuza sera zao na wakiongelea maneno ya siasa, na mimi singependa kuzungumza maneno mengi, lakini mimi ningependa kusii na kuomba hasa sana watu wangu wa Mumias East, si ndio? Mimi ningependa kuwaomba kwa kauli moja, hakuna kitu mzuri kama kuwa karibu na uongozi, si ndio? Sisi kama Waluhya tumesahaulika kwa muda mrefu sana. Usipewe shilingi 200 ama shilingi 500 kusifia Mkamba, kusifia Mnandi, mtu ambaye hakujui. Na hii tu ndio nafasi ambayo sisi kama Waluhya tuko nayo peke yake. Mimi ningependa kusii na kuomba watu wangu Waluhya, hii mwaka wa 2027 ndio nafasi peke yake ambayo tuko nayo kupeleka Sifuna like our sixth president. Muko tayari? Muko tayari? Muko tayari? Na tunasema namna gani? Sisi ni nani?
Sifuna.
Sisi ni nani?
Sifuna.
Asanteni sana.
Haya, tunaenda haya.
2027.
Haya, tuko sawa sawa, tunaenda jamaa kwa hapa wa mwisho.
Sana. Mnamna bwana zake keke.
Mnaboleza kae.
Bunge la Wananchi oye! Bunge la Wananchi oye! Mimi ninaitwa Daniel Waka Nawiri, natoka Mumias East. Kwa social media najulikana kama Mwalimu Daniel Waka Nawiri. Mimi ningependa kusema hivi. Mimi 2027 kiti yangu ya Mumias East naenda kukufa na Mheshimiwa Benjamin Njomo Washiali. Sababu zangu ndio hizi. Sababu zangu ndio hizi. Kitu ya kwanza, Benjamin Njomo Washiali akiwa mbunge alileta kwa kila primary school, Washiali alituletea secondary schools ambazo saa hii tunaziangalia hapa Mumias East zinatajika.
Yes.
Nikikuja kule kwetu Makwale kuna secondary school imejengwa hapo, Shanderema Secondary School kwa kina PK kwenyewe.
Yes. Yes.
Washiali ndiye amejenga hiyo secondary school.
Well done.
Eluche Secondary tunasumbukana, mimi kama mkaaji wa Eluche. Eluche Secondary tunasumbukana, madarasa walitoa hata mabati haiko.
Yes.
Eluche Primary walitoa hata mabati haiko.
Yes.
Watoto wanasomea kwa jua. Washiali akiwa MP aliacha watoto 60 wakiwa Eluche Secondary School.
Yes.
Washiali akiwa MP, narudia, aliacha watoto 60 wakiwa katika shule ya sekondari ya Eluche Secondary School. Wakati walitoka, PK alikataa kulipia watoto school fees, watoto walidrop shule, wengine wakakataa kwenda shule kwa sababu ya school fees.
Yes. Yes.
Kitu ya pili, mimi nitasupport President William Samoei Ruto na sababu zangu. Mimi nitasupport President William Samoei Ruto. Nitasupport.
Kweli. Acha nimalizie point ya mwisho.
Imeisha.
Uko sawa?
Imeisha.
Mama simama hapo.
Bado.
Alafu mimi ningependa kuzungumza. Kuna jambo moja ambalo nilikuwa nimesahau. Mimi nimeona hapa Shianda mnasema tu ati Sifuna, si ndio? Na mimi ningependa kusii na kuomba Mheshimiwa PK Salasya. Mheshimiwa PK Salasya, mimi nimeona hapa ground maneno si mbaya sana. Si mbaya sana. Lakini hata kama ni mbaya haina shida. Mimi nimejua ni mtu wa Washiali, nimeona ukiuza sera za Washiali sana. Asante. Asante. Asante sana. Mimi ningependa kusii, unajua hii ni siasa. Mimi ningependa kusii Mheshimiwa PK Salasya, if you want to be a one term MP, kama unataka kwenda nyumbani Mheshimiwa PK Salasya, endelea, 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 endelea kukashifu Sifuna. Endelea kukashifu Sifuna. Achana na mtoto wetu Sifuna. Hiyo ni tunakuomba kwa heshima.
Achana naye. Achana.
Achana na mtoto wetu Sifuna.
Achana Sifuna bana.
Achana na mtoto wetu Sifuna. Si ndio? Huyo ndio rais ambaye sisi tumetarajia kama sisi Waluhya, si ndio? The sixth, si ndio? Asante sana.
Oya, kujeni nyuma yangu. Oya, oya, kujeni.
Kujeni.
Kuja mako, kujeni.
Sifuna!
Ngoja, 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 ngoja.
Sifuna!
Haya, ngoja.
Sifuna! Sifuna!
Tulia.
Ah, sikieni. Ah, sikieni.
Ah, tulia. Tulia.
Haya, watu wa Sifuna, tulieni.
Vijana oye! Vijana oye! Mimi kama Ramao hapa Mumias East nataka kusema hivi, kama Washiali amekupea 100 nitakupea 200.
Bibi.
Namba 2, hapa vijana wote wako kwa Sifuna. Sisi kama vijana wa Mumias East tuko nyuma ya Sifuna.
Western Edition.
Alafu nataka kurudi kwa mheshimiwa wangu Peter Kalero Salasya. Nimeona umenipigia simu ukanionya ati niache kupost mambo ya Sifuna. I want to tell you my friend, wacha nikwambie sikuogopi. Na kuheshimu lakini sikuogopi, nakwambia hivi, wachana na Sifuna.
Funa bana.
Ikiwa utaongea kwa Sifuna utaenda one term. Na ukiunga Sifuna mimi nitakupigia kura. Lazima watu wa Sifuna oye! Watu wa Sifuna oye!
Oye! Oye! Team Sifuna!
Asante.
Team Sifuna!
Sawa, haya, karibu karibu.
Team Sifuna!
Karibu karibu opinion leader. Haya, bunge bunge. Haya. Endelea.
Bunge la Mwananchi oye!
Oi.
Kwa majina naitwa Abraham Busolo, niko hapa kuongea kwa niaba ya Mheshimiwa Benson Mapwoni. Nataka kuwa kama sauti yake hapa leo. Mimi ningependa kuwasihi wakazi wa Mumias East, yule mtu yeyote ambaye atapinga Sifuna, yule mtu ambaye atapinga kijana wetu Edwin Watenya Sifuna, yule mtu akiwa hata MCA, akuwe MP, akuwe president, mwenye atapinga Sifuna, huyo mtu aende nyumbani.
Sifuna nyumbani.
Mbaya.
Msipee mtu yeyote kura ambaye atapinga Sifuna. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Asante.
Sifuna oye! Mapwoni oye!
Haya, loma loma.
Mimi mnanijua kweli, mnaona kwa media. Mimi naitwanga Webo mtu mbaya kwa media yetu hii. Tena tuna maneno. Mimi kitu mimi nataka kama mbili tu. Mimi kama mtu wa Sifuna, mwenye Sifuna shauri yake. Ataangalia patu patu. Wewe Salasya wewe, shauri yako. Tumeanza kuramba, nimemalizia hapo.
Asante.
Acha nimalizie kidogo tu.
Haya, ongea ongea.
Mimi kwa majina kusema ni Brian. Mimi ni mwanasiasa Mumias East, I'm an aspirant na ningependa kushukuru Shiracko, rafiki yangu mkubwa sana Kakamega, huwa tunapiga naye story na saizi tunataka kufungua bunge la mwananchi hapa Shianda under the management of our huyo jamaa wetu huyo na Pichi, na tunaomba mtusupport tufungue bunge la mwananchi hapa Mumias East, na sisi we are the supporters of Watenya Sifuna, kijana Mbukusu.
Apichi.
Asanteni sana.
Asante.
Watu wangu wa Mumias East, nataka kufunga hii mkutano na nataka nifunge na yale maneno ambayo nimepata kutoka kwa hapa ground. PK Salasya, we ndugu yangu, we ni rafiki yangu, we ni my former classmate hapa Lubinu High School. Nataka kukuambia yale maneno ambayo nimepata kutoka kwa wenyeji wa hapa Mumias East. PK Salasya, watu wako Mumias East wamesema kuwa ile kazi ambayo umewafanyia ni kujenga choo, na hiyo ni choo ya 500,000, wewe umeweka 1.2 million. Kazi ya pili ambayo umewafanyia ni kujenga boma lako, kujengea ndugu zako na kujengea mama yako. PK Salasya, kulingana na venye wananchi wamezungumza hapa Mumias East, ile kazi ambayo wanaweza wakaona ni kazi yenye Washiali aliwacha. Hakuna barabara ya lami hata moja ambayo PK Salasya umejenga hapa Mumias East. Hakuna hata rough road hata moja ambayo wananchi wanaweza wakajivunia kwa ajili yako. Kwa hivyo mimi nataka kukuadvise kitu moja PK, kama rafiki yangu. Jaribu kurudi upande wa Sifuna, labda hawa watu wanaweza wakakuconsider. PK Salasya, wananchi wa Mumias East wanakuonya ukiendelea kutukana Sifuna kwa sababu wewe nyumba yake ni ndogo na wao walikuchagua kama huna nyumba. Watu wa Mumias East walikuwa wanakuja hapa, wanakuja kwa boma lenu, wanakaa kwa veranda ya mama yako, kwa nyumba ya nyasi. Saizi umemea ndevu, umemea makende, PK Salasya, unatusi watu, unatusi Sifuna ambaye ni kiongozi wa Waluhya.
Unaanza kutusi Edwin Una
PK Salasya, this one is free advice.
kijana, our kingpin.
Advice kutoka kwa Waluhya, advice kutoka kwa watu wa Mumias East. Tafuta vile unaweza ukafanyia watu wa Mumias East kazi. Na kwa vile muda umeisha, hauwezi fanya kazi, Tafuta vile unajikomboa kupitia kwa Edwin Watenya Sifuna.
Kazi, achana mdomo bwana, achana mdomo. Sifuna
Tena uwe kwanza.
Mimi nimemalizia hapo.
Western Kingpin 7 6th edition.
Asanteni sana watu wa Shianda, Mungu awabariki. Watu wa Mapwoni, watu wa Washiali, watu wa Rapando, watu wa nani, watu wa Meyo, watu wa Mati. Tukutane tena siku nyingine, Mungu akipenda. Asanteni sana.
Tunawashukuru.